Karibu mpenzi mtazamaji unayezidi kutufuatilia katika kipindi cha lesoni juma hili. Ni kipindi ambacho kinakujia wewe kupitia YouTube channel ya SakinaSdaChurch. Ni kipindi ambacho kinakujia kila usiku wa saa 2, lakini wakati wa kipindi hiki kuna namba zinaonekana hapo kwa screen. Namba hizo utazitumia kwa ajili ya kutuma ujumbe, lakini pia kwa ajili ya ujumbe wa maswali au mchango kwa namna yoyote ile. Hiyo ndio inaweza kuwa njia bora ya kushiriki pamoja na sisi, hata ukiamua kuipiga kwa kupata mawasiliano. Sasa sijui itakuwa ni mubashara, sijui itakuwaje, ila kwa kupata mawasiliano zaidi unaweza ukatumia hiyo namba na utatupata moja kwa moja. Katika siku ya leo, kama ambavyo nilikuacha jana na kichwa somo kinachosema mnyama kutoka katika nchi. Huyu anaonekana ni mnyama mwingine kana kwamba ni tofauti na yule ambaye tulikuwa tunamzungumzia siku ya jana. Tutakwenda kuona namna gani anakuwa ni tofauti na vitu gani vinawafanya wawe tofauti. Karibu katika siku ya Alhamis, basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ulinzi wako. Tumekutana tena kwa ajili ya kujadili neno lako. Tuongoze na kuyajua yaliyo sawa na mapenzi yako na kweli ya neno lako katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Kuna mafungu hapa hivi elekezi ambayo yanaweza yakatusaidia kumtambua huyu mnyama. Tujue kwanza kama huyu ni mwingine na yule wa kwanza, tofauti yao ni ipi? Tamani nikusomee mafungu moja kwa moja. Kumrejelea tu mnyama yule tulizungumzia siku ya jana, nitakusomea kwa ufupi. Anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Huyu ndiye alikuwa mnyama yule ambaye tulikuwa tunamzungumzia katika siku ya jana. Lakini siku ya leo tunaona kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Kwa hiyo hii ni noti ya kwanza kana kwamba ni tofauti. Hawa ni wanyama wawili tofauti. Na siku ya leo utakwenda kumzungumza hasa huyu mwingine. Huyu wa jana tulimjifunza kwamba ametoka katika bahari, lakini pia huyu mwingine siku ya leo ndo tutakwenda kumjifunza na kumfahamu zaidi. Basi kwa kuanza moja kwa moja, huyu mwingine tunamsoma katika kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 11. Anasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Tukiishia tu katika hilo fungu la 11, tujifunze kwa kina zaidi namna ya kuchambua ya mafungu, na ili tunapoendelea polepole tuweze kumtambua huyu mnyama kwa kina ni nani hasa. Tulijifunza siku ya jana kwamba ni tawala hizi na mamlaka. Sasa tumjifunze huyu ni yupi sasa. Kama jana tuliona ni mamlaka ya kidini ya Kirumi, je, huyu wa leo ni yupi tena ambaye tunazidi kumuona akitoka katika nchi? Ndugu Brian, hebu karibu tuambie.
Naam, mwenyekiti umesema kwamba huyu ukisoma fungu la 11 anasema nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi.
Juu.
Anasema akamwona mnyama mwingine, inamaanisha sio muda mrefu alikuwa amemwona mnyama wa kwanza, alafu anakuja kumwona mnyama mwingine.
Yeah.
So sio muda mrefu ya kutoka kwa mnyama huu wa kwanza hadi kuja kwa mnyama huyu wa pili.
Interval hata ya muda.
Lakini pia sifa nyingine ambayo tunaiona hapa ni kwamba anatoka katika nchi. Fungu la pili la kitabu cha Ufunuo 13 ulikuwa unazungumzia mnyama wa kwanza, yeye anaonekana ametoka kwenye maji mengi, bahari.
Bahari.
Tunapoangalia kitabu cha Ufunuo sura ya 17 fungu la 15 inazungumzia Yohana anapewa tafsiri ya maji mengi au bahari. Biblia inazungumza kwamba yale maji mengi, anamwambia Yohana, anaambiwa kisha akaniambia yale maji uliyoyaona hapo aketipo kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. So tunapozungumzia maji mengi tunazungumzia jamaa au makutano, sehemu ambayo kuna watu wengi. Lakini tunapozungumzia nchi kavu itakuwa sasa kinyume. Yaani kinyume cha maji mengi ni nchi kavu, si ndio hivyo? Sasa sehemu ambayo kuna watu wengi kinyume chake ni sehemu ambayo kuna watu wachache, si ndio? Nadhani ndio itakuwa tafsiri sahihi. So tunapozungumzia ufalme huu au utawala huu, ni ufalme ambao uliibuka muda baada kidogo tu ya ufalme huu au utawala wa mnyama wa kwanza, na unakuja baadaye. Sasa tukija kuangalia sifa hizi, tukianza kuzifuatilia kwa utaratibu, utagundua zinaendana na utawala au taifa la Marekani kwa sababu zifuatazo. Sifa ya kwanza, taifa la Marekani linaibuka au tunaambiwa kwamba limepata uhuru mwaka 1776. Ukiangalia mateso yale ya miezi 42 ambayo tulijifunza siku ya jana iliishia mwaka 1798. So utakuja kuangalia nchi ya Marekani ndio inaanza kutokea hapo. Na kipindi hicho tunakuja kuangalia pia Marekani iliibuka kama nchi ambayo haikuwa na watu wengi kwa kipindi hicho. Yaani tunapozungumzia nchi ya Marekani, Kwa kipindi hichi cha historia nchi ya Marekani ilikuwa haina watu wengi. Sehemu ambayo inafahamika kihistoria kwamba kulikuwa na watu wengi kwa muda huo ulikuwa ni Ulaya na sio nchi ya Marekani. Lakini sifa nyingine ambayo inaweza ikatusaidia kubainisha kwamba ni taifa la Marekani, nasema naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Anaposema alikuwa na pembe mbili, tunajaribu kuelewa kwamba pembe inasimamia mamlaka. Lakini kinyume pia cha mnyama wa kwanza, hana taji katika pembe zake. Inamaanisha huyu mfalme utawala wake si wa kifalme. Utawala wake ni wa kidemokrasia, utawala wake hauendeshwi kwa namna ya kifalme. Lakini pia anapozungumzia pembe mbili akiwa kwa mfano wa mwana kondoo, tunakuja kuangalia taifa la Marekani ni nchi ya kwanza ya Kiprotestant, ni nchi ya kwanza duniani ambayo iliweza kutofautisha sehemu mbili ya utawala wake, yaani dini isimame peke yake, lakini pia kuwe na uhuru wa kuabudu, lakini serikali pia isimame na sehemu yake. Ni nchi ya kwanza ambayo ilikuwa na sifa hizo. So kwa kuanza hadi hapo tunaanza kuelewa kwamba taifa hili lilikuwa la Marekani. Sasa mwenyekiti, karibisha uendelee hapo nitaongezea.
Na yeah. Fungu la 12 anasema hatujazungumzia sasa hapo anapofikia kunena kama joka.
Naam.
Anasema fungu la 12 anasema naye atatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Naye atatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Naam. Sasa tunapoendelea kuangalia hapo tunajifunza kwamba mwishoni wa fungu la 11 anasema akanena kama joka. Anapoanza kumuona alimwangalia kwamba anafanana, ana mfano wa mwana kondoo. Lakini mwisho wa siku anakuja kumsikiliza, anasikia ananena kama joka. Na baadaye tunakuja kuambiwa pia atatumia uwezo wa mnyama wa kwanza. Tukimwangalia mnyama wa kwanza ambaye tumezungumzia ni utawala wa Papa, tunakuja kuangalia pia na yeye alikuwa mamlaka yake kutoka kwa joka. So tunakuja kugundua katika mwisho wa historia ya dunia kipi ambacho kitampa utawala wa Rumi au itarudishia Rumi tutakuja kuangalia zaidi, yani kipi ambacho kitamrudishia ile nguvu aliyoipoteza ya kiserikali ambayo alipoteza pale ambapo tunaangalia alipata jeraha mwaka 1798 na kupoteza utawala wake. Tunakuja katika kuangalia katika mwisho wa historia ya dunia sasa. Nadhani sasa hapa tunaanza kuondoa zile ukakasi wa namba 666 itakuwaje? Watu wanapofikiria kwamba mwisho wa dunia itakuwaje, sasa tunaanza kuijibu kwa namna hii. Biblia inajaribu kuelezea kwamba katika historia hii tutakapokuja kuangalia taifa la Marekani litakuja kuondoa uhuru wa dini ambao ilikuwa taifa ya kwanza kulianzisha. Na tunakuja kuanza kuangalia katika historia pia inadhibitika hili kwamba kwa sababu wafia dini wengi ndugu zao walikuwa wanakimbilia taifa la Marekani. Lakini mwishoni mwa historia ya dunia tunakuja kuangalia kwamba taifa la Marekani likawa pia taifa mojawapo ambalo limekubali Papa kama kiongozi mkubwa wa kidini, na litakuja kanisa la Rumi au uongozi wa Papa utakuja kutumia taifa la Marekani. Tukigundua leo katika historia au katika siku za hivi karibuni, tukiangalia taifa la Marekani tunatambua ni nchi ambayo ina utawala mkubwa wa kisiasa, ina nguvu ya kijeshi, na kupitia nguvu yake hiyo utawala wa Rumi au uongozi wa Papa utatumia nguvu hiyo kuweza kumlazimisha dini yake au mamlaka yake juu ya ulimwengu wote. Tunakumbuka katika historia tulipokuwa tunajifunza wafia dini walikuwa wanateseka, itarudi kwa namna hiyo ambapo taifa la Marekani litasimama kama nguvu ya kijeshi kuweza kusaidia amri ambazo taifa au uongozi wa Rumi inajaribu kusisitiza juu ya ulimwengu. Naomba nisome quotation hii ambayo itasaidia pia kuelewa zaidi. Nasema Marekani itaongoza katika kumtaka kila mtu duniani kumwabudu mnyama wa kwanza kwa kutambua mamlaka ya Papa ya kiroho na ya kiulimwengu. Yaani mamlaka Marekani itasimama kama nguvu ya kijeshi sasa. Tunatambua kwamba ufalme wa Kirumi hauna sasa hivi una nguvu ya kidini. Lakini inahitaji ili kuweza kufanya sheria yake kusimama itahitaji nguvu ya dola au mamlaka, ambapo taifa la Marekani ikiwa ndio taifa kubwa lenye nguvu kubwa ya dola itatumika kwa nguvu hiyo.
Yeah, asante sana ndugu Brian. Nikumbushe tu kwa ufupi siku ya leo namna halisi ya kumtambua huyu mnyama anayetoka katika nchi. Tutaijifunza Ufunuo 13 kuanzia mstari wa 11 mpaka 18. Na hapa tu mpaka alipozungumzia Brian tumefika tayari mstari wa 12. Hivyo tuna safari ndefu ya kufikia na kuzidi kumfahamu huyu mnyama. Labda kwa ufupi nikusomee tu mafungu yanayofuata kwa uharaka. Anasema naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi Kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza, isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyu, maana hesabu yake ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Kwa hiyo mpaka kuendelea hapo, Julius, karibu tuambie machache juu ya mnyama huyu wa pili.
Asante sana mwenyekiti. Kwanza mwalimu ametangulia kutuambia habari za Marekani. Nitazungumza kidogo. Unajua Marekani katika bendera yake au emblem yake kuna ndege yuko pale, tai. Unajua Rumi pia, yani Rumi ya kipagani, Roman Empire ilipokuwa ikitawala, yani ishara ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba huu utawala ndio Rumi ni ndege huyo huyo tai. Kwa mfano wakati Luka anapozungumzia chukizo la uharibifu na anaposema kwamba jeshi litakapozunguka Yerusalemu, chukizo la uharibifu liliwakilishwa na kwamba wakati wote Roman Empire ilipoenda kupiga popote, ili ionyeshe kwamba ndio tumesimika ufalme wetu, alikuwa anatangulia mmoja mwanajeshi aliyebeba nani kama fimbo fulani ambayo juu yake ndio kuna huyo ndege, na alipofika mbele akaisimika ile fimbo karibu na eneo lenu, yani ndo kama amesimika ufalme wa Rumi na amesimika miungu na kila kitu. Na wanavyosimika tu wanajeshi wote wa Rumi walikuwa wanasujudu, kisha wanaendelea na vita, wanaamini kwamba sasa tushapata hapa. Sasa ukiangalia huo ufanano kwamba yule yule ndege Marekani ndio inabeba, kumbe utawala wa Rumi ulitoa mamlaka yake kwa kanisa, utawala ulitoa mamlaka yake kwa papa, lakini papa naye pia baada ya miezi 42 akaja akampa Marekani, akabeba utawala ule ule. Lakini hapa anasema kwamba atasimamisha sanamu ya mnyama. Ukisoma
Mstari wa
atasimamisha sanamu ya mnyama, ukisoma mstari wa 11 au mpaka 18 anasema sasa, labda unaweza ukaangalia mnyama, kwani alikuwa anawakilisha nini? Mnyama huyo alikuwa anawakilisha upapa. Upapa ulikuwa na nguvu ya kidini na kisiasa. Sasa huyu mnyama wa pili, yani Marekani pia na yenyewe itasimamisha mamlaka ya namna hiyo, itaunganisha dini na serikali pamoja, dini na serikali pamoja, na hivyo itaweza kuamuru sheria za kidini kupitia serikali, itafanya vile vile, na kwa namna hiyo itakuwa imeunda kama upapa mwingine hivi.
Serikali.
Na ukizingatia jinsi Marekani ilivyo, ilianzishwa na Waprotestanti. Ukizingatia sasa hao Waprotestanti kiuhalisia ni vipande vichache vichache tu ambavyo vimebeba imani ya kipagani, imani ya Rumi, imani kwa mfano ukiangalia ndo hao wanao emphasize mambo ya miujiza, mambo ya ajabu ajabu tu. Na hapo anaposema kwamba atafanya ishara na maajabu na kudanganya ulimwengu, hizo zote zinawadanganya watu warejee katika mafundisho ya Rumi kuhusu mzimu na kadhalika. Sasa kuna sehemu hapo amesema kwamba atawalazimisha, ukisoma mstari wa 16 hadi 18, atawalazimisha watu wapokee chapa. Sasa hii hapa nitaizungumza kidogo. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 6 kuanzia aya ya 4 mpaka ya 8, kuna Maneno hapo ambayo Mungu ameamuru. Ninaomba kama mwenyekiti unaweza ukanisomea kwa haraka fungu la 7 na la 8.
Na usomea.
6 fungu la 7 na 8 inasema, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Okay. Ukisoma hapo nyuma kidogo anasema maneno ya Mungu ndio yaamriwe kwa watoto, lakini pia yafungwe kama dalili. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema sign au niseme alama. Sasa ikiwa maneno ya Mungu yanapaswa kuwa kama alama, hii tawala au niseme Marekani pia itafanya mafundisho ya kanisa Katoliki yawe yakubaliwe na watu, yani watu wayaamini, yapigwe katika chapa za imani yao, chapa za mawazo yao, wayakubali hasa. Kwa hiyo inawarejesha watu Rumi hasa, na kama ilivyosema kwamba inatumia nguvu za mnyama wa kwanza, kwa kweli tunaona kwamba mamlaka yale ya kisiasa na kidini na jinsi inavyofanya kurejesha ulimwengu Rumi inatimiza unabii hasa hapo. Nashukuru sana.
Yeah, asante sana ndugu Julius. Kwa ufupi tukimzungumzia huyo mnyama wa pili, tunamwona ni mnyama ambaye yeye sasa anakuja kwa nguvu ya military kama ambavyo alizungumza Brian. Yeye anakuja kufanya urahisi wa mnyama wa kwanza kuimplement kazi yake. Yaani yeye ndo anakuja anampatia support na kila kitu. Kwa hiyo ni taifa kubwa ambalo sasa hivi tunalifahamu kwa uhalisia wake ambao ni Marekani, na hapo nyuma ilikuwa tu ni eneo dogo na ni taifa jipya ambalo lilianza kukua mpaka kufikia muda huu, na ni taifa ambalo likitoa tamko ni kama lina hali fulani hivi ya sijui kuogopesha, sijui semeje, ya uzito.
Ina uzito.
Yes, ya uzito. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata tukizungumzia yenyewe ndio itakayokuja kuimplement kazi halisi ya mnyama wa kwanza, inakuwa ni sahihi. Sidhani kama mtazamaji hata wewe unaweza ukatupinga. Kama siwezi nikatumia hii lugha, ila natamani nikushawishi utenge muda wako kujifunza kweli ya neno la Mungu. Tumejifunza katika wiki hii nzima, naomba nikurejeshe tu katika fungu letu la ukariri kwa ufupi. Anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno la Mungu ndiyo kweli inayopaswa kutuongoza sisi katika kila kitu. Katika hili pambano linalokaribia, neno la Mungu pekee ambalo litasimama kama ulinzi dhidi yetu. Mnyama anakuja kuanzisha alama yake ambayo itakutumia kama chapa kwa kila mtu. Lakini pia hiyo chapa ndiyo ambayo inasema kama siku ya ibada bandia, kama ambavyo tumekwisha kujifunza katika siku ya jana. Kwa hiyo wewe katika kujikita katika maandiko na kweli ya neno la Mungu ndio itakayofanya uzidi kuitambua siku bandia ni ipi na siku halisi ya kumrudishia Mungu huyu mtukufu ibada ya kweli ni siku gani. Basi Bwana azidi kubariki na kulinda na kutunza na azidi kukupatia hamasa ya kujifunza kweli ya neno lake. Tukutane tena katika siku ya kesho, siku ya Ijumaa, tutakapokuwa tukifanya sum up ya masomo ya juma hili zima. Basi Julius, tupatie ombi la kufunga.
Asante. Tuombe. Asante Yesu kwa kuwa pamoja nasi leo tena, ninakusihi endelea kutufundisha. Kwa jina la Yesu, amen.
Amina.